Nchi yoyote inahitaji sekta hii ya ujenzi.
Rais Magufuli ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa mkutano wa majadiliano wa wabunifu wa majengo, wahandisi, wakandarasi na wakadiriaji majenzi, ambapo pia amesema serikali imekuwa ikichukua hatua kuilea sekta ya ujenzi na miongoni mwa hatua hizo ni kuanzisha bodi tatu ambazo ni za usajili wa kandarasi, utoaji mafunzo na usimamizi wa wakandarasi.
Kuwa serikali inapitia upya mikataba na kuisha kipengele cha local content ili miradi mikubwa inayotekelezwa iwahusishe wataalamu na makandarasi wa ndani.
Aidha, Rais Magufuli amesema sekta ya ujenzi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa na ni kichocheo cha ukuaji wa sekta nyinginezo za kiuchumi na kijamii, na hivyo ni muhimu katika kuiwezesha Tanzania kufikia azma yake ya kuwa nchi ya viwanda na ya uchumi wa kati.
Kwanza ni muhimu katika kukuza uchumi. Sekta hii inatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa katika nchi nyingi. Kwa mfano hapa Tanzania mwaka jana wa 2018 sekta ya ujenzi ilichangia kwa asilimia 13 kwenye pato la taifa na hivyo kushika nafasi ya pili baada ya sekta ya kilimo iliyochangia kwa asilimia 28.2.
Naye Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe akaelezea mafanikio ya sekta ya ujenzi katika ujenzi wa miundombinu nchini.
Hadi sasa tuna kilomita 11,000 za lami. Kwa upande wa majengo, nyumba za serikali, hadi sasa tuna nyumba 9,000 hapa nchini zinazosimamiwa na TBA. Kati ya nyumba hizo, nyumba 6,842 ni nyumba za kuishi. Nyumba 2,158 ni nyumba za maofisi. Mheshimiwa Rais, tuna vivuko 30 hadi sasa na vinne vinajengwa.
Mwenyekiti wa Bodi ya Usajili wa Wakandarasi Mhandisi Consolata Ngimbwa amewaasa wadau wa sekta ya ujenzi kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kukamilisha kazi za miradi kwa ubora zikiwa na thamani halisi ya fedha iliyokadiriwa.
Washiriki hawa wamo wabunifu majengo, wahandisi, wakadiriaji majenzi, makandarasi, wafanyabiashara wa huduma na bidhaa za sekta ya ujenzi. Kauli mbiu ya mkutano huu ni wajibu wa wadau wa sekta ya ujenzi katika kufikia uchumi wa viwanda endelevu kwa ustawi wa jamii.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC